Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa soko hilo unakuja baada ya majengo yaliyojengwa mwaka 2019 kuingia maji mwaka 2020 na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 300. Msimamizi wa mradi huo wa ujenzi, Lameck Okechi, amesema kazi hiyo inatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 6 na wananchi wa kijiji cha Kasanga mwambao mwa ziwa Tanganyika waweze kurejea kufanya biashara ya samaki.
Mradi unaojumuisha majengo 8 ndani ya mradi mmoja. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 1.4. Mradi huu utadumu kwa muda wa miezi 6 na umeanza mwezi wa 3 tarehe 17 na tunategemea kumaliza mwezi wa 10.
Afisa mfawizi kituo cha ulinzi wa rasilimali za uvuvi kituo cha Kasanga, Gaspar Legelelo, ameridhishwa na kuanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa soko hilo.
Ujenzi kuanza, hata wananchi wenyewe ambao wamepata ajira pale, kocha kwanza ajira wamepata, na mama ntilie nao wanauza chakula, kuanzia vijana mpaka wazee. Nimekwenda kuzungukia katika mradi ule wa ujenzi wa soko, wote wamepata ajira. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, wizara kwa kujenga hilo soko. Kwa hiyo mkandarasi naona yuko spidi sana kwa ajili ya ujenzi wa soko.
Wavuvi na wachakataji wa mazao ya samaki kando kando ya ziwa Tanganyika kufuatia ujenzi huo wamekuwa na matumaini mapya.
Msingi ili soko litatusaidia sana, hususan sisi wavuvi pamoja na wachakataji wa samaki. Sisi wavuvi litatusaidia kwa sababu tulikuwa tunasumbuka katika namna ya kuweza kuuza, na pia wachakataji walikuwa wanasumbuka katika namna ya kwenda sehemu za mbali, mfano Zambia, nchi za nje kwenda kuuza. Kwa hiyo pale ambapo watakuwa wanauzia hapa, zitaepusha gharama ambazo zitakuwa si za lazima kwa pale soko litakapotengemaa.
Sana serikalini yetu kutuletea soko la samaki, maana bado mnatupenda, mnatukumbuka. Maana soko liliozama la kwanza, tena bado mkajadili mkatuletea soko la pili. Tunashukuru sana.
Kwa hiyo lilipokuwa limezama, uhakika wa soko letu la mazao ya samaki ulipotea kabisa. Tunashukuru serikali sana kwa kuliona hili na kutupatia fedha bilioni 1.4 kwa ajili ya kujenga soko jipya.